Itajengwa. Mwisho, mradi wa maji huu ambao unaendelea kule Matongo, tumekubaliana na mgodi umekubali kwamba utasupply maji kutoka kwenye chanzo chake kwenye kata zote tano, maanake kata ya Kemambo, Matongo, Nyarukoba, Nyamwaga, Kibasuka na inawezekana kwenda kule Nkerege. Huu mpango tumekubaliana, wenye viti vijiji wanajua, madiwani wanajua, tumeambiwa tulete wataalamu, mtaalamu atapita aangalie sehemu ya juu, wajenge tenki kubwa ili maji yaweze kushushwa. Kwa hiyo mradi wa maji ni mradi wa muda, lakini tutakuja pia kuongeza maji mengine. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia katika mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao unatumia shilingi bilioni 138 utatoka Rorya, utaenda Tarime mjini, utaenda Sirari, utashuka Nyamwaga, ule mradi wa maji ya Victoria utakuja mpaka hapa Nyamongo. Nataka niombe cha muhimu ni kuendelea kutoa ushirikiano ili kazi ifanyike vizuri, lakini kazi ambayo umetupa itaendelea kufanya kazi. Na tayari ninachojua ni kwamba kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi walishatangaza tenda, wapo kwenye majadiliano ili wapate mkandarasi. Kwa hiyo tumekuja kuwaambia wale waliopo karibu na barabara na wamejenga nyumba au vitu vya kudumu kwenye road reserve, hivyo vitu vitaondolewa na hakutakuwa na fidia katika eneo hilo ndani ya zile kilomita ambazo za kisheria. Sasa nasema mjue kwamba wakishapata mkandarasi watapita kumuonyesha kule Nyamwaga. Tuliwaambia na Kimakolea na mambo mengine, watu wakaanza kuingiza siasa kwamba barabara hii tumeambiwa muda mrefu, mbona hawajajenga? Kila jambo lina wakati wake. Nyamwaga nilimwambia bomoa, hakutaka, ambia bomoeni nyumba zile. Mwisho, mradi wa maji huu ambao unaendelea kule Matongo, tumekubaliana na mgodi umekubali kwamba utasupply maji kutoka kwenye chanzo chake kwenye kata zote tano, maanake kata ya Kemambo, Matongo, Nyarukoba, Nyamwaga, Kibasuka na inawezekana kwenda kule Nkerege. Huu mpango tumekubaliana, wenye viti vijiji wanajua, madiwani wanajua, tumeambiwa tulete wataalamu, mtaalamu atapita aangalie sehemu ya juu, wajenge tenki kubwa ili maji yaweze kushushwa. Kwa hiyo mradi wa maji ni mradi wa muda, lakini tutakuja pia kuongeza maji mengine. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia katika mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao unatumia shilingi bilioni 138 utatoka Rorya, utaenda Tarime mjini, utaenda Sirari, utashuka Nyamwaga, ule mradi wa maji ya Victoria utakuja mpaka hapa Nyamongo. Nataka niombe cha muhimu ni kuendelea kutoa ushirikiano ili kazi ifanyike vizuri, lakini kazi ambayo umetupa itaendelea kufanya kazi. Wakalalamika, lakini leo unaona makwambo yamefikia pale, ndio wameamini hivyo. Kona huku msiingie kwenye mtego huo. Kabla ya kujenga hapa barabarani ni lazima ujue mipaka ya barabara. Mwisho, mradi wa maji huu ambao unaendelea kule Matongo, tumekubaliana na mgodi umekubali kwamba utasupply maji kutoka kwenye chanzo chake kwenye kata zote tano, maanake kata ya Kemambo, Matongo, Nyarukoba, Nyamwaga, Kibasuka na inawezekana kwenda kule Nkerege. Huu mpango tumekubaliana, wenye viti vijiji wanajua, madiwani wanajua, tumeambiwa tulete wataalamu, mtaalamu atapita aangalie sehemu ya juu, wajenge tenki kubwa ili maji yaweze kushushwa. Kwa hiyo mradi wa maji ni mradi wa muda, lakini tutakuja pia kuongeza maji mengine. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia katika mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao unatumia shilingi bilioni 138 utatoka Rorya, utaenda Tarime mjini, utaenda Sirari, utashuka Nyamwaga, ule mradi wa maji ya Victoria utakuja mpaka hapa Nyamongo. Nataka niombe cha muhimu ni kuendelea kutoa ushirikiano ili kazi ifanyike vizuri, lakini kazi ambayo umetupa itaendelea kufanya kazi. Barabara na mipaka ya eneo lako. Hii barabara nazungumza tangu miaka ya 70. Hata mimi sijazaliwa ilikuwepo, ilishapangwa na beacon zipo. Kuna wengine wamezing'oa, lakini ukiweka kipimo inasomeka. Kule huko nyuma wamesoma vipimo vya barabara mpaka kwenye uvungu wa vitanda na nyumba zimebomolewa. Kwa hakuna kumdanganya. Sasa kabla ya kuendelea, naomba injinia mkoa wa TANROADS uje utoe maelezo ya barabara hasa kuanzia eneo la Kwinoko kwenda mpaka Mto Mara, lakini pia kwenda mpaka Serengeti.
Vedastus Maribe ni meneja wa TANROADS mkoa wa Mara. Ndugu zangu, nasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, kwanza tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuamua kutenga fedha ya kujenga barabara hii kuanzia Tarime mjini mpaka Mugumu kilomita 87. Barabara hii yote inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami, lakini tumeanza kwa awamu. Awamu ya kwanza tumeanzia Mwakabili tunakuja mpaka Nyamwaga, mpaka Nyamongo. Awamu ya pili tunaenda kujenga kuanzia Nyamongo tunaenda mpaka Mugumu. Lakini kabla tujaanza ujenzi lazima tuanze maandalizi ya kuhakikisha kwamba eneo la barabara liko wazi. Sheria ya mwaka 2007 namba 13 inasema upana wa barabara ni mita 30 kutoka katikati ya barabara kila upande. Lakini kabla ya sheria hiyo upana wa barabara ilikuwa ni mita 22.5 kutoka katikati ya barabara kila upande. Kwa sasa hivi tunasimamia sheria ya kabla ya mwaka 2007 ya 22.5 kutoka katikati ya barabara kila upande. Tuna nyumba tunazoenda kuzibomoa sasa hivi ambazo unatakiwa ubomoe bila fidia ni ile ambayo iliyo ndani ya 22.5 kutoka katikati ya barabara kila upande. Naomba hapa tuelewane. Iliyo ndani ya 22.5 kutoka katikati ya barabara kila upande. Baada ya mwaka 2007 sheria ilibadilika. Kwa hiyo zile mita 7.5 zilizoongezeka zile hutakiwi kufanya maendelezo yoyote, lakini hujalipwa fidia. Tumekuwa tukiweka vigingi vyetu tumeviweka mita 30 kwa lengo la kwamba kuonyesha hapo ndio mwisho wa hifadhi ya barabara, hutakiwi kufanya maendelezo. Lakini kama ulikuwa umeshajenga kabla ya kile kigingi, unatakiwa uache nyumba yako ibaki vile vile, lakini usifanye maendelezo mengine yoyote. Kwa hiyo lengo la mkutano la kuja kwangu hapa ni kuwaomba na kuwaelekeza wale wote ambao mko ndani ya 22.5. Kwa inawezekana ukawa hujui kama uko ndani ya 22.5. Watu wangu kuanzia kesho, kuanzia wiki inayoanza kesho, watapita, watakuwa wanaweka X kwenye nyumba zote ambazo ziko ndani ya 22.5 ili uanze kuziondoa hizo nyumba zenu. Tunaelewana ndugu zangu? Naomba tusaidiane, maendeleo tunayataka wote, ili barabara yetu mkandarasi akipatikana iweze kujengwa kwa haraka, basi tuonyeshe ushirikiano. Lakini la pili, barabara itakapokuwa imeanza, naomba pia tuonyeshe ushirikiano. Kuna vitu vingi vitakuja kwetu, tutafaidika pia wakati barabara inaendelea, tutapata ajira humu humu, wakati mwingine watafanya biashara humu humu. Lakini pia barabara hii inajengwa kwa kutumia moram, tunaipata kutoka pembezoni mwa barabara. Kuna wakati moram itapatikana kwenye eneo lako ambalo ni zuri, tunaomba utoe ushirikiano, ile moram watakufidia na watakupa pesa. Kwa hiyo naombeni sana kwa hili Mheshimiwa Mbunge, naomba kwa kweli nitoe shukrani kwako na ninaomba kwa ushirikiano wako, basi wananchi nafikiri wamenielewa. Kwa hilo tuwe pamoja.